Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi toga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is kwamba mnyama mkali Harmonize tayari kashatangaza kuachia album siku ya tarehe 14 ambapo itakuwa ni mwezi wa tatu na itakuwa ikifanyika Mlimani City. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba support ya yule baba yake kimziki, yani namzungumzia Diamond Platnumz aka Young C OZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba support yake kwenda kwenye album ya Harmonize itakuwaje, lakini kikubwa ndo nataka nikusogeze na the way ambavyo Diamond Platnumz ameamua kumsupport Harmonize kwa uwezo wake kufuatia hii album ambayo anaenda kuirelease siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 2020. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo tayari Harmonize kashaviweka wazi ni kwamba albamu hiyo itakuwa imecontain nyimbo takriban nyimbo 18 in case you don't know, na nyimbo hizo Harmonize kashazitaja, lakini kikubwa ni pale ambapo baadhi ya nyimbo ambazo Harmonize amezitaja kwamba ataweza kuziachia, baadhi ya nyimbo design kama zina interact hivi na career ya Diamond Platnumz. Kwa mfano hii nyimbo ambayo ameifanya na Morgan Heritage, ukiangalia Diamond Platnumz ana historia kufanya ngoma na Morgan Heritage. Ukiangalia kuna nyimbo inafahamika kama I Miss You, Diamond Platnumz ana historia ya kufanya ngoma ambayo inafahamika kama I Miss You. Vile vile kuna nyimbo ambayo kaifanya na Mr Blue. Ukifuatilia Diamond Platnumz alishawahi kufanya ngoma na Mr Blue way back ambayo ilikuwa inafahamika kama Kiss to the Ladies. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikileta intersection kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize, lakini kuna support ambayo Diamond Platnumz ameamua kuitoa kama kumbless mwanae kufuatia uzinduzi wa albamu yake ambayo ataenda kuizindua pale Mlimani City. Lakini kikubwa, in case you don't know, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba albamu ya Harmonize itakuwa ina takriban nyimbo 18. Nyimbo ya kwanza inafahamika kama Bedroom ambayo ndani ya nyimbo hii ameimba yeye peke yake. Nyimbo namba 2 inafahamika kama Your Body, kaifanya na mtu mzima Burna Boy. Tunafahamu the way ambavyo Burna Boy ana nafasi kubwa katika muziki wa Afrika this time around. Na namba 3 kuna Fall in Love ambayo kaifanya yeye peke yake. Namba 4 inafahamika kama Inanimaliza, kamshirikisha mtu mzima Mr Blue, au wengi wanapenda kumuita Kiss to the Ladies. Wengine wanapenda kumuita Kabaisa pia. Namba 5 ni ngoma inafahamika kama I Miss You, kaifanya peke yake mtu mzima Harmonize. Namba 7 inafahamika kama Never Give Up, kaifanya na The World. Namba 8 inafahamika kama Wife, kamshirikisha Lady Jaydee. Namba 9 inafahamika kama Mpaka Kesho. Hizo ni ngoma ambazo zipo katika albamu hiyo, lakini vile vile kuna ngoma namba 10 ambayo inafahamika kama Malaika, kawashirikisha Morgan Heritage. Tunafahamu Morgan Heritage ni kundi ambalo mwanzoni walikuwa wameoriginate katika kuimba reggae, lakini this time around wanajichanganya katika miziki tofauti tofauti. Watoto wa baba mmoja, baba yao alikuwa anafahamika kama Morgan, alikuwa ni legendary wa muziki wa reggae, na wenyewe wakaja wakachipukia wakawa vijana ambao wanafanya vizuri katika tasnia hiyo. Namba 11 ni Uno ambayo kasha release tayari. Namba 12 ni Die featuring Khaligraph Jones na DJ7. Namba 13 ni Body kamshirikisha Final The from Nigeria. Namba 14 ni Mama, kaifanya peke yake, na wote kwa ni mwendelezo wa ngoma ambazo zinaitwa Mama. Tunafahamu kabisa kwamba Banana Zorro na ngoma inaitwa Mama, ya Moto Bendo na ngoma inaitwa Mama, Christian Bella na Ommy Dimpoz wana ngoma ambayo inaitwa Mama. Je, hii ngoma itakuwa ni kali? Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Namba 15 inafahamika kama Rumba, kamshirikisha Skales na DJ7. Tunafahamu kabisa kwamba Kings Music wana ngoma ambayo inafahamika kama Rumba. Je, ni ngoma gani itakuwa kali kati ya Harmonize na ile ya Kings Music? Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Namba 16 ni Pain featuring Yemi Alade. Namba 17 ni Move featuring Mr Eazi na Fazi, na namba 18 ni Hujanikomoa. Sasa hizo ni baadhi ya ngoma ambazo zitapatikana katika albamu hiyo, lakini kikubwa tumejaribu kufuatilia kuona je, msanii Diamond Platnumz anathamini kile kitu ambacho anakifanya mwanae kimziki, au tunamwongelea Harmonize. Je, anathamini ule mchango au anathamini zile juhudi ambazo Harmonize anazifanya this time around? Ukipita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, wengi wanapenda kumuita Jeshi, lakini wengine wamekuwa wakipenda kumuita mbunge pia. Utakuta kaposti issue tofauti tofauti, lakini moja kati ya zile issue ambazo mtu mzima Harmonize Ameweza kuziaddress ni pamoja na kuposti tangazo ambalo linahusiana na issue za Sayona Twist. Tunafahamu kabisa kwamba Sayona Twist ndo kampuni ambayo inampa ugali this time around msanii Harmonize, ambayo amesaini nayo kandarasi ya kuweza kuwa balozi. Lakini vile vile ukipita katika ukurasa wa Harmonize utakutana na vitu kama Afro East 2020, yani the way ambavyo ana tag hii album yake imekuwa ikileta amsha amsha sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini ukifuatilia katika picha ya mwisho, Harmonize kaposti picha ambayo amekaa kwenye gari na anakunywa maji. Baada ya kuwa ameposti hivyo, comment zilikuwa ni nyingi ambazo Watanzania wengi wameweza kuzidondosha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Nataka nikusogeze na baadhi ya comment, au usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Alafu tukirudi nitakwambia ni issue gani ambayo Diamond Platnumz ameamua ifanye kufuatia uzinduzi wa album ya mtu mzima Harmonize ya Monenga, album ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo inaenda kuleliziwa siku ya tarehe, itakuwa ni siku ya tarehe 14 pale katika viwanja vya Mlimani City, na kiingilio wanakijua wale watu ambao wamealikwa. In case hujaalikwa, itabidi usubirie, utaweza kuiona hiyo album katika mitandao ya kuuza ngoma katika platform tofauti tofauti. Nazungumzia Spotify, nazungumzia Tidal, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Boomplay, YouTube and other. Lakini baada ya kuwa ameposti picha hiyo, mtu ambaye anafahamika kama Octavian Mlawa akasema Konde Gang siku hizi wanatuogopa. Huyu kasema mjeshi, huyu kasema jeshi, huyu kaweka emoji za fire, huyu kasema jeshi, huyu kasema lit Konde Boy chapa ilale, huyu kasema mnyama mkubwa mbugani, huyu Samcha Upole kasema laji, afa kaweka emoji za fire, huyu kasema jeshi, huyu kasema Konde Boy mnyama, alafu huyu mwingine kasema jeshi pia, huyu mwingine kasema Harmonize njoo DM nina shida boss, na kamtag Harmonize TZ, huyu kasema baba Sayona Twist, alafu akawa amemaliza na emoji za strong. Stagaman kasema brother cheni unayo moja, alafu Msababa zikaweka emoji za fire. Credible TZ ikaweka emoji za kukubali, alafu tajiri mfupi tu kasema tembo. Snow Lady kaweka emoji za fire. Alafu King Smart naona kaweka emoji ya tembo, ya Mkonde Boy 94 kaweka emoji za tembo. Shebi Clever kamtag Harmonize TZ alafu kasema jeshi, kaweka na emoji za fire. Alafu Tight Worth kaweka emoji za strong na Cory Mash kasema tembo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Tembo Jeshi all the way from Konde Music Worldwide, baada ya kuwa ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa anakunywa maji na amekaa katika gari. Sasa watu wengi wameweza kujiuliza ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz analichukulia hili swala la album, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba alichokifanya Diamond Platnumz kufuatia kuisupport hii album ya Harmonize amefanya kama vile anaikandia kiasi fulani. Ikumbukwe kabisa kwamba Harmonize siku ya juzi alikuwa na show yake Bujumbura huko nchini Burundi. Alifanya show yake nzuri, iliweza kwenda poa na ametupostia baadhi ya clip, lakini kikubwa ni pale ambapo Diamond Platnumz ameona ile show ambayo ameifanya Harmonize kule Burundi haijawa show kubwa kama ile ambayo ameifanya. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude ameona bora wapostie watu kuwaonesha kwamba hizi show ambazo amekuwa akizifanya yeye nchini Burundi ndo show kubwa kuliko zile za Harmonize. Ukipita katika ukurasa wake Diamond Platnumz utakutana na kitu ambacho kaposti show ambayo alifanya Burundi ilikuwa ni mwaka jana 2019, Diamond Platnumz mwenyewe, alafu akawa ameweka tangazo la kwenda kufanya show Belgium. Watanzania wengi wameweza kudondoka hapo na kuweza kumwekea Diamond Platnumz maoni tofauti tofauti, lakini wakubwa wa mambo wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hili limekaa kama dongo kwenda kwa msanii Harmonize, kuweza kuonesha kwamba ile show ambayo aliifanya yeye siku ya juzi kule nchini Burundi huenda haijafikia ujazo au haijafikia kile kiwango cha ile show ambayo Aliifanya mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude kutoka katika mbuga ya Tandale. E bana, nataka nikusogeze na baadhi ya comment ambazo ziweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Tukifika katika comment section, anafahamika kama Ragasta akasema weni sitaweza kusoma hii comment. WCB Wasafi kaweka emoji za fire, mweusi wa weusi kaweka emoji za puto. Alafu Maliki Omari kasema da nakubali Simba, afu akamaliza na emoji za fire. Hali MG Simba kaweka emoji za fire pia. Alafu comment ni nyingi kiukweli. Huyu Ima Zengosha kasema Simba, kamaliza na emoji za fire. Alafu Isaya Benedicto kasema hatari, alafu kaweka emoji za fire. Alafu David Dizo kaweka emoji za strong, alafu akasema Simba. Huyu mwingine kasema jeje, huyu kaweka emoji za fire pia. Huyu kasema Simba, huyu kasema nimeposti, sitaweza kusoma hii comment. Huyu Kila Platinum kaweka emoji za kukubali, alafu tena kaweka emoji za fire. Huyu kaweka emoji za strong, huyu kasema Simba. Huyu kasema Chibudi Chibude, huyu kaweka emoji za strong. Na Selebu Mwitu kaweka emoji za fire. Achipo G63 kaweka emoji za kukubali, na huyu mwingine naona kaweka emoji za love, anafahamika kama Jijima Gan, alafu kaweka emoji za fire za strong za love. Fidel Sebastian Dela Cruz kasema Simba, alafu Lee Daniels kasema Simba, kamalizana emoji za fire. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Huenda Diamond Platnumz atakuja aoneshe love la kweli kwenda kwenye hii album ya msanii Harmonize ambayo inaenda kuachiwa siku ya tarehe 14 katika maeneo ya Mlimani City. Huenda tutaona Harmonize, Diamond Platnumz akimpa ile support ya kutosha mtu mzima Harmonize, akimpa blessings za mwisho na kusema kwamba nenda mwanangu kafanye the way ambavyo niliweza kukulea, niliweza kukuandaa ili uje utake over katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kuniwekea maoni yako kama kawaida yako au kama kawaida yetu. Ukishaweka maoni yako wewe kama wewe, sisi kawaida yetu tunakujibu hapo hapo. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ukisha subscribe utaona maneno ni mekundu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na Elly Media na tutakuwa tukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Boom shakala.